Kwa majina mimi naitwa Balozi Meja General mstaafu Jacob Gideon Kingu. Na kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti wa board ya Wakala wa Nishati Vijijini kuwapongeza Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika kuhakikisha umeme unawafikia vijijini na kwa kushirikiana na TANESCO ambao una umeme unaozalishwa hapo unaingizwa katika National Grid. Hii ni hatua kubwa, lakini pia kwa taarifa ambazo zimetolewa zinaonyesha kwamba mkopo ambao umepatiwa umeweza kufanya kazi iliyokusudiwa, kwa sababu umefanya kazi na matunda tunayaona, na hata marejesho yake yanaonyesha hayatafika miaka 9 kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa, kwa sababu mwakani mwezi wa 3 yani Machi 2024 unategemewa mradi huu sasa kuwa wamemaliza kurejesha mkopo huu. Hili ni jambo zuri na linaleta nguvu hata kwa wadau wa maendeleo ambao wameshiriki katika kuwezesha mradi kama huu kuweza kuongeza nguvu. Kwa hiyo kwa maana nyingine upande wa Wakala wa Nishati Vijijini ni kujipanga sasa kupanua wigo wa miradi kama hii katika nchi yetu. Nchi yetu ina mikoa 26. Kuangalia mikoa ambayo geographical location zake, terrain yake iko, ambayo tunaweza tukawa na miradi ya namna hii ambayo itakuwa inaiongezea nguvu TANESCO katika kuzalisha umeme na katika kusambaza kwa wananchi.
Naita Rita Bab, mkurugenzi ya Darakuta Hydropower. Hii mradi tuseme tumeanza 2010 kwa sababu kitu ambayo awali lazima tufanya environmental study. NEMC, idara ya maji wamekuja kila wakati kupima maji, na pia lazima tupate contract ya TANESCO. Kwa hiyo 2010 tumeanza, 2014 tumepata mkopo ya CRDB na tumemaliza 2016 mwezi ya 4 tumezalisha umeme ya kwanza.
Kwa majina mimi naitwa Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa nishati jadidifu na mbadala, niko Wakala wa Nishati Vijijini. Juhudi za serikali kuhakikisha hii miradi inaendelea kufanya kazi vizuri, kwa maana tunakuwa na mradi ambao ni mradi endelevu. Serikali kupitia Wizara ya Nishati inasimamia swala la kuhakikisha TANESCO inalipa waendezaji wetu kwa wakati, hasa wale ambao wanauza umeme moja kwa moja kwenye gridi. Kwa hiyo msemaji wa Darakuta atatuambia changamoto ya hapo nyuma na sasa hivi. Imekuwa ni swala ambalo tunalisimamia kwa karibu, tukitambua kwamba miradi hii haina chanzo kingine chochote cha kupata fedha ya kuiendesha, kulipa watumishi, lakini pia kuhakikisha kwamba matengenezo yanafanyika kwa wakati ili taifa letu lisikose umeme hasa unaotoka kwenye vyanzo hivi. Kwa hiyo juhudi hizo zimefanyika na Wizara ya Fedha nao wamekuwa wakitusaidia, kwa sababu katika hii mikopo tunayoipata, fedha tunazopata kutoka nje ya nchi, kuna condition mojawapo kama vile angalizo ni kwamba tuhakikishe waendezaji wa miradi wanalipwa kwa wakati. Tunawashukuru TANESCO kwa sababu wamekuwa wakijitahidi kufanya hivyo ili kusukuma ili gurudumu, kwa maana kwamba kuhakikisha umeme basi unaozalishwa wote unaingizwa kwenye gridi na wananchi kwa ukubwa wa nchi yetu wote tunanufaika kupitia vyanzo hivi. Asante.